Vipenzi vyangu mje, kumekucha jamani, na makucha yake, mambo pambe tu, maresh, mambo maresh, mambo pambe pambe tena zaidi ya sana. Haya vipenzi vyangu jamani, mmemuona dada yetu Zari, Zarina Hassani. Yaani siku moja moja mtu unaamua tu, yani una refresh mind nyumbani kwako, usile mahotelini, mtoto wa kike. Unaamua unapika mwenyewe nyumbani kwako, unakula na familia yako, una enjoy. Yaani kuna muda familia inamisi chakula cha mkono wako, asikwambie mtu. Yaani kuna time tu familia inakuwa inamisi chakula cha mkono wako, kweli nakwambia. Sasa sometimes watoto wa kike tumezidi mauvivu, tukishabandika makucha yetu mikononi, makucha nakwambia hayaeleweki, nakwambia mikucha kama jini. Mtoto wa kike unakuwa na makucha marefu mkononi, hayo hayo makucha unaenda chooni, Hayo hayo makucha unaenda chooni, unafanya haja zako chooni, unatoka chooni, mtoto wa kike unarudi, unashika nyanya unaanza kukata, unashika kitunguu unaanza kukata, unashika sijui nini unaanza kukata, unaanza kupika. Kweli? Hebu tu balance kwanza. Wenzenu hizo kucha sio 24 hours wanakuwa na makucha. Wanachokifanya wao wakiwa wanatoka waenda kwenye mambo yao mengine, kwenye ma event yao, kwenye manini, ndio wanakuwa na makucha muda mrefu mkononi. Lakini tena sisi wa Uswahilini tunapopenda kuiga 24 hours tunakuwa na mikucha pa pa pa, mtu hata kukata tonge la ugali linakushinda. Mtu hata ukienda kwa wakwe zako wanakuangalia, wanakutafakari kukuambia tu anashindwa. Kwa hiyo sometimes jamani tu tunajiongeza. Wenzetu sio kwamba tunaona wao kina Nicki Minaj sio kina nani kwamba ndo muda wote wana mikucha kina Rihanna au kina muda wote wana mikucha, no. Hao wanakuwa wanaweka wakiwa na vitu vyao maalum. Mtu akiwa nyumbani kwake anakuwa normal tu, anaweza kufanya shughuli zake za nyumbani kama hivyo Zari anavyopika, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo sometimes jamani, tuwe tuna nani, tunajaribu kuacha maisha yetu ya kawaida, tusiwe tuna fake life sana, maana tumezoea ku fake life sana. Yaani kwamba kujionyesha mimi niko hivi na hivi, kumbe hauko hivyo, una fake life, kule fake life kwako unaharibu mambo yako. Sometimes mnashindwa kupata wanaume waliokuwa sahihi kwenu, ndio mnaishia kupata hawa kuwadanganya, kuwachezea wakina nani nani, wacheza viduko hivyo yani. Kwa sababu mwanaume wa maana akikuangalia una huyu sio mke ambaye namtaka, sio wife material ambaye namtaka. Ukienda kwake muda wote una mikope kama kibanda cha mkaa, mikucha mama inapeperusa pa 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 pa, ueleweki wewe msukule wewe nini, mikucha isokatwa muda wote, mikucha mirefu. Kwa hiyo mtu anaona huyu ataweza kunifulia, ataweza kunipikia, ataweza kuhudumia familia yangu, huyu hawezi. Ndio mnapokosa watu sahihi katika maisha yenu, mnapata hao wanaohangaisha siku zote, mnahangaika. Mpo wanawake jamani, wanawake hebu badilikeni. Siku moja moja mnakaa na familia zenu, mnapika watoto, mume, sijui wazazi wana miss kula vyakula vya mikono yenu. Kwa hiyo mwe mnajitoa kwenye familia yenu. Ukifanya hivyo umejitoa kwenye familia yako. Hata kuwapikia wanao pia umejitoa. So wanao watakula machips, mama uko busy, wewe unakimbilia kudanga, unakimbilia hivi. Wanao watakula hivi, wewe mama uko busy, yani ni ueleweki yani. So kweli watoto wa kike, sio kweli. Mbadilike, so mbadilike, yani badilikeni. Sometimes mwili nao unataka kupumua, wewe umekuwa tena kope, bandika bandua, bandika bandua ka shetani alokosa nani makazi. Muda wote mikope daru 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 daru, macho yanakucheza tu kama umekwala. Sometimes mwili unataka mapumziko, muda wote mikucha umeibandika, sometimes mikono, vidole, kucha zetu OGs zinataka mapumziko. Afu mimi nashangaaga hata mjifikiriage mmekufa ghafla pu, mnawapa kazi tena waoshaji waanze kubabadua mikucha yenu kuibandua, waanze kubabadua mikope yenu. Mnazikwa hivyo hivyo tu kama vipi? Maana si mmeyataka mwana kulitafuta mwana kulipata. Kingine mimi jamani, sio kwamba simpendi Zari, nampenda sana. Tunashangaga nyinyi mnaokuja juu, mnaonichamba, mnaofana, mnaojifanya mna midomo michafu kama makalo ya choo. Nisikilizeni niwaambie hivi, kama hapo Zari anapopika jiko hilo chafu, mwanamke usafi siku zote nasema. Mimi nikiongea nitaonekana mbaya. Jiko limeganda ung'ong'ono. Unataka kuniambia ina maana hapo ndo kapikia siku moja tu kumekuwa hivyo? Ndo toka anaskorogea ugali ndo umwagika mwagika, unaonekana hapo kulipikiwa kukaachwa kumepikiwa tena. Kama alipikia mchana na hiyo jioni ndo hivyo. Jamani wanawake tujitahidini usafi. Uwezi mtoto wake kupika jiko liko hivyo, jiko chafu limeng'ong'ona. Ina maana sawa sawa na wewe uko chini madude yakikuanguka ujisafishi, ndo maana ya kuacha jiko hivyo. Kwa maana uko chini unavyofanya yanavyoanguka na mpenzi wako na nini, wewe uyasafishi unayaacha. Hiyo ndo maana yake kufanya hivyo, ni uchafu. Zari mchafu. Chambeni ongeeni, lakini Zari mchafu.